بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، Leo tumefikia katika Suratul Mumtahina. Katika darasa yetu ya tafsiri tumefikia katika Suratul Mumtahina ambayo ni sura ya 60 iliyoko katika juzuu ya 27. Sura hii ni katika sura zilizoteremka Madina, kwa hiyo ni madaniya, sura ya Madina, na imeshuka sura hii baada ya Suratul Ahzab. Suratul Mumtahina imeteremka baada ya Suratul Ahzab na ni sura ya 91. Kwa Madina hii ni sura ya 5. Sura hii imeanza kuelezea au kutoa tahadhari, ikiwatahadharisha waumini kuwafanya maadui, kuwafanya marafiki maadui wa Allah tabaraka wa taala. Inawatahadharisha Waislamu waumini wasifanye uadui, wasifanye urafiki na maadui wa Allah tabaraka wa taala, ambao walisimama kidete kuwaudhi Waislamu na kuwakandamiza Waislamu mpaka wakalazimika kuhama kutoka katika mji wao, mji wa Makka, kuelekea Madina, wakaacha nyumba zao na mji wao na mali zao na jamaa zao kwa sababu ya kero walioifanya maadui hao. Kwa wanatahadharishwa Waislamu wasithubutu tena kuwafanya kuwa ni wapenzi wale ambao wameamua kuipiga vita dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Pia sura hii imebainisha katika aya zake chache, aya 13, imebainisha kwamba udugu na nasab, urafiki ambao uko katika maisha haya ya dunia hautamsaidia mtu kitu chochote siku ya Kiyama. Kinachonufaisha ni imani yako ya kweli na amali yako njema uliyoitanguliza. Ama udugu wako, nasabu, urafiki huu hautakusaidia kitu, kwa sababu wewe ni rafiki wa mtu fulani mwema, au wewe jamaa yako ni mtu mwema, au babu yako au kaka yako ni nabii mathalan. Hili halitakusaidia wewe mbele ya Allah tabaraka wa taala kitu chochote. Kwa hiyo urafiki, kwa maana alqaraba, udugu, wanasab, wasadaqa, vitu hivi yani urafiki, udugu, nasabu na urafiki havimsaidii mtu. Man batta bihi amaluhu lam yusri bihi hasabu, yule ambaye imemchelewesha yeye amali yake haitamsaidia yeye nasabu yake na fakhri yake. Kadhalika sura hii ikazungumzia hukumu ya wale ambao wanawafanyia hawakuwafanyia uadui Waislamu. Wao si Waislamu, makufar, lakini hawawafanyii uadui Waislamu. Uislamu imebainisha hukumu ya watu hawa kwamba namna gani kutaamali nao.
Watu ambao si Waislamu lakini hawawafanyii uadui Waislamu kwenye dini yao wala hawawapigi vita Waislamu. Wamebainishiwa hukumu yao Waislamu namna ya kuishi na watu hawa. Kadhalika Waislamu wamebainishiwa hukumu ya watu wanaowapiga vita wao na kuwafanyia uadui kwenye dini yao. Haya pia yametajwa katika sura hii. Lakini pia sura imeelezea fadhila za watu wa Badri na karama zao na utukufu wao mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kadhalika sura imebainisha uwajibu wa kuwafanyia mtihani na kuwajaribu wanawake waumini wanaohama katika miji yao kukimbia jamaa zao wakaja kwa Waislamu, kwamba itakapothibiti kwamba wao ni Waislamu basi wasikubali Waislamu wasiwarudishe tena katika himaya ya makafiri. Kadhalika sura ikahitimisha kwa kuwatahadharisha Waislamu tena kuwafanya marafiki maadui wa Allah tabaraka wa taala ambao ni makafiri. Lakini sura hii ina sababu ya kuteremka kwake. Mwanzoni wa aya za mwanzo za sura hii zimeteremka kwa sababu maalum, na sababu yenyewe ni kisa ambacho kinaelezwa katika ahadith kama hadithi iliyopo katika sahihi mbili, hadithi ya Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu na wengineo katika masahaba wakisimulia kwamba wakati Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama alipokusudia kuwashambulia watu wa Makka kwa siri, baada ya kuwa watu wa Makka wamevunja mkataba wa amani wa sulhu ya Hudaybiyah, baada ya kuwa wameuvunja mkataba, hawakutekeleza makubaliano, wanaendeleza kufanya uadui kinyume na walivyokubaliana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya mpango wa kuwashtukiza watu wa Makka kwa mashambulizi. Sasa habari hizi alipokaa na masahaba zake akizungumza nao, yuko bwana mmoja akiitwa Hatib ibn Abi Balta'a ambaye ni sahaba katika Muhajirin na ni katika watu waliohudhuria vita vya Badri. Yeye aliposikia mpango ule na mkakati ule wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama kwamba kuna mpango wa kuwashambulia watu wa Makka, yeye akaenda kipembeni akaandika barua. Akaenda pembeni akaandika barua yake vizuri, akiwataarifu watu wa Makka kwamba kaeni, kaeni tayari tayari huko, Waislamu waje huko. Akampa mwanamke mmoja barua kwamba hii barua ifikishe Makka. Habari zile Allah tabaraka wa taala akamjuza mtume wake, akampa wahi, akamletea wahi kwamba kuna jambo kadhaa fulani kafanya, na barua akapewa mwanamke fulani yuko mahali fulani. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuita Ali na Zubair ibn al-Awwam na mtu mwingine inasemekana ni Miqdad, baadhi ya riwaya zinamtaja al-Miqdad bin Aswad na nyingine zinamtaja Abu Marthad al-Ghanawi radhiyallahu anhu. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwatuma, nendeni katika sehemu fulani njia ya Madina, mtakutana na mwanamke anaelekea Makka. Mwanamke huyu ana barua, ichukueni barua hiyo muilete hapa. Na wote ni wapanda farasi kama anavyoeleza Ali bin Abi Talib. Kwa hiyo wakaendesha farasi wao mbio sana, maana wataka uhodari. Kwa hiyo wale wapanda farasi wazuri wanaweza kukimbia vizuri na farasi, wakienda mbio sana wakamdiriki yule mwanamke pale mahali, wakamtaka aitoe barua. Mwanamke akasema hana barua. Wakaitafuta katika mizigo yake, wakapekua kila mahali, hawakupata barua. Ali bin Abi Talib radhiallahu ta'ala anhu akasema hajakosea Mtume sallallahu alaihi wasallam wala hajasema uongo, kila ilivyo mwanamke huyu barua anayo.
Kwa hiyo akamwambia toa barua au utakuvua nguo zako. Akasema basi geukeni. Wakageuka pembeni, mwanamke yule akaifungua barua ile kutoka kwenye mafundo ya nywele zake akawapa. Wakaondoka na barua yao mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaitisha kikao, masahaba wakawa wamehudhuria pale, na Hatib ibn Abi Balta yuko. Haya mwenzetu, imekuwaje? Kwa nini? Ma hamalaka ala ma sanata, jambo gani limekupelekea wewe ufanye hivi ulichokifanya? Jambo gani limekuchukua wewe kwenye lile ulilolifanya? Kwa nini umefanya hivi? Hatib radhiyallahu anhu akawa muwazi, akasema wallahi ma bi illa an akuna mu'minan billahi wa rasulihi, na apa kwa Allah, sikuwa mimi isipokuwa nikuwa ni mtu mwenye kumwamini Allah na mtume wake. Mimi namwamini Allah na mtume wake, wala sina nifaq. Lakini aradtu an takuna li inda alqaumi yadun yadfa'u Allahu biha an ahli wa mali, mimi nilitaka kupata kwa hawa jamaa wa Makka msaada, nipate nguvu ya mkono utakaonikinga mimi ahli zangu na mali yangu. Nimeandikia barua kwa sababu jamaa wanihifadhie mali yangu. Walaysa ahadun min ashabika illa lahu hunalika min ashiratihi man yadfa'u Allahu bihi an ahlihi wa malihi, hakuna yoyote katika masahaba zako isipokuwa anaye huko Maka mtu ambaye atamhifadhia na kumlindia mali yake na ahli zake. Mimi ahli zangu kwa kule, mali yangu iko kule, sina mtu. Kwa sababu Hatib bin Abi Balta'a hakuwa ni katika watu wa Makka, alikuwa ni maula wa Uthman ibn Affan radhiyallahu ta'ala anhuma. Kwa hiyo hakuwa na jamaa pale Makka kwamba hawa ni ndugu zake, kwa hii nyumba ya fulani au watoto wa fulani tutawachukua. La, kwamba hawa ni watoto wa fulani, baba yao hayupo, kakimbia, yuko Madina, kahama. Yeye hana mtu wa aina hiyo. Kwa hiyo mimi nikaona niwaandikie jamaa wale wanihifadhie mali yangu, wanilindie mali yangu. Umar, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema sadaq, la taqulu lahu illa khaira, msiseme kumwambia yeye isipokuwa khairi. Lakini Umar radhiallahu ta'ala anhu amwambia ya Rasulullah, qad khana Allah wa rasulahu, huyu bwana amefanya khiana, amemfanyia khiana Allah na mtume wake. Huyu amefanya khiana, amemfanyia khiana Allah na mtume wake. Fadani, niache mimi, faladrib unqahu, ili nimpige nimkate shingo yake. Niache ya Rasulullah, niruhusu. Mtume swalla salam akasema huyu amesema kweli. Kwa hiyo fala taqulu lahu illa khaira, msiseme kumsemea yeye isipokuwa kheri. Maneno yalivyokithiri, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtetea akasema, alaysa min ahli Badr, kwani huyu si katika watu wa Badri? Huyu si amehudhuria vita vya Badri? Walaalla Allah qad ittala ala ahli Badr faqal i'malu ma shi'tum faqad ghafara Allah lakum au faqad wajabat lakum aljanna. Allah tabaraka wa taala amewatazama watu wa Badri akawasema, akawaambia fanyeni mtakavyo, tayari Allah ameshawajibisha juu yenu pepo. Hili ndio katika yale mambo ambayo tunasema kwamba ni katika baadhi ya makosa yaliyotokea baadhi ya masahaba, lakini kutokana na mema walioyafanya, yale maovu yao yamemezwa na bahari ya mema yao, maovu yamemezwa na bahari ya mema yao. Hakuna jambo kubwa kama watu kuhudhuria vita vya Badri. Kwa hiyo ikawa kuhudhuria kwake vita vya Badri limefuta hili. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema la'alla Allah qad ittala ala ahli Badr faqal i'malu ma shi'tum faqad wajabat lakumul janna, fanyeni mtakavyo.
Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema huyu si katika watu waliohudhuria Badri huyu? Jawabu ndiyo. Basi Allah shamsamehe. Na kweli ilikuwa ni mtu, kwa sababu katika vita ile hakuhudhuria illa mu'min, mu'min wa kweli kabisa katika vita vya Badri. Hakuna aliyehudhuria katika vita vile, hakuna mnafiki aliyehudhuria pale, walikuwa ni waumini wa kweli. Mtume sallallahu alaihi wasallam anyanyua mikono, anaomba dua, anamwambia Allah, in tuhliki hadhihi al-isaba falan tu'bad abada, ewe Allah, ukikiangamiza kikundi hiki, hawa wakifa hawa, yani ukawaacha hawa wakauawa, basi utaabudiwa tena. Ya Rabbi unusuru hawa. Wa Allah tabaraka wa taala akawanusuru, ikapatikana nusra kubwa ya Uislamu kwa kuuawa vigogo wakubwa makafiri. Yaum al-Furqan, siku ya upambanuzi wa haki na batili. Kwa hiyo wale waliohudhuria vita vile wana sharafu kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mmoja wapo alikuwa ni Hatib ibn Abi Balta'a. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala atuambia baada bismillahir rahmanir rahim, kwa jina la Allah mwingi wa rehma mwenye kurehemu. Ninaanza kusoma ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao wameamini, la tattakhidhu aduwi wa aduwakum awliya, msiwafanye maadui zangu na maadui zenu wapenzi. Ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu aduwi wa aduwakum awliya, enyi ambao wameamini, msiwafanye maadui zangu na maadui zenu wapenzi. Tulquna ilayhim bilmawadda, mkawa mnawapelekea habari kwa urafiki. Tulquna ilayhim, mkawa mnawapelekea habari wao, yani mnawapelekea habari zenu bilmawadda, kwa urafiki. Waqad kafaru, na hali ya kuwa wao wamekufuru, bima, kwa lile ambalo jaakum, limewajieni, min alhaqi, katika haki. Waqad kafaru bima jaakum min alhaqi, na hali ya kuwa wamekufuru, wamelikufuru lile lililowajia katika haki. Waqad kafaru bima jaakum min alhaqi, na hali ya kuwa wamelikufuru lile lililowajia katika haki. Yukhrijuna ar-rasula, wanamtoa mtume, wa iyyakum, na nyinyi pia. Yukhrijuna ar-rasula wa iyyakum, wanamtoa mtume na nyinyi pia, wanawatoa katika miji, wamewafukuza huko Makka, nyinyi na pia mtume sallallahu alaihi wasallam, au mtume sallallahu alaihi wasallam na nyinyi pia mmetolewa huko. An tu'minu billahi rabbikum, kwa sababu ya kumwamini Allah Mola wenu. An tu'minu billahi rabbikum, kwa sababu ya kumwamini Allah Mola wenu. In kuntum kharajtum jihadan fi sabili, basi mkiwa mmetoka kwa ajili ya jihadi katika dini yangu, wa bitighaa mardati, na kutafuta radhi zangu, msiwafanye wapenzi. In kuntum kharajtum jihadan fi sabili wa bitighaa mardati, jawabu imeondoshwa hapo. Kwa msiwafanye wapenzi, fala tuwalluhum, mkiwa nyinyi mmetoka kwa ajili ya jihadi katika dini na kutafuta radhi zangu, msiwafanye wapenzi. Tusirruna ilaihim bilmawadda, mnawapa siri zenu kwa sababu ya mapenzi. Wa ana a'lamu bima akhfaytum, na mimi ninayajua mnayoyaficha. Wama a'lantum, na mnayoyadhihirisha. Tusirruna ilaihim bilmawadda, mnawapa siri zenu kwa sababu ya mapenzi. Wa ana, na mimi, a'lamu, ninajua, ninayajua, bima akhfaytum, mnayoyaficha, wama a'lantum, na mnayoyadhihirisha. Waman yaf'alhu minkum, na mwenye kufanya hilo katika nyinyi, ambaye ataendelea kulifanya hilo, faqad dhalla sawaa as-sabil, hakika amepotea njia ya sawa. Faqad dhalla sawaa as-sabil, hakika amepotea njia ya sawa. Rudia tena, ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya, enyi ambao wameamini msiwafanye maadui zangu na maadui zenu wapenzi. Tulquna ilaihim bilmawadda, mkawa mnawapelekea habari kwa urafiki. Waqad kafaru bima jaakum min alhaqi, na hali ya kuwa wamekufuru, wamelikufuru lile lilowajia katika haki. Yukhrijuna ar-rasula wa iyyakum an tu'minu billahi rabbikum, wanamtoa mtume na nyinyi pia kwa sababu ya kumwamini Allah Mola wenu. In kuntum kharajtum jihadan fi sabili wa ibtighaa mardati, mkiwa mmetoka kwa ajili ya jihadi katika dini yangu na kutafuta radhi zangu, msiwafanye wapenzi. Tusirruna ilayhim bilmawaddati wa ana a'lamu bima akhfaytum wa ma a'lantum, mnawapa siri zenu kwa sababu ya mapenzi, na mimi ninayajua mnayoyaficha na mnayoyadhihirisha. Waman yaf'alhu minkum faqad dhalla sawaa as-sabil, na mwenye kuyafanya hayo au mwenye kulifanya hilo katika nyinyi amepotea njia ya sawa. Ikateremka aya hiyo, ikaendelea nyingine, iyathqafukum, wakiwakamata nyinyi, yakunu lakum a'daa, watakuwa kwenu maadui, watakuwa kwenu ni maadui. Iyathqafukum, wakiwakamata nyinyi, yakunu lakum a'daa, watakuwa kwenu ni maadui. Kama ikiwa watawakamata nyinyi, wao hawata la yarqubuna fi mu'minin illa wala dhimma, wao hawachungi kwa Muislamu, hawachungi ujamaa wala hawachungi dhimma, wanafanya mambo mabaya zaidi. Wakiwapatia nyinyi wanawadhuru, ndivyo walivyo. Kwa hiyo wao wakiwakamata nyinyi watakuwa kwenu ni maadui. Wayabsutu ilaikum aydiyahum, na watakukunjulieni mikono yao, na watakukunjulieni mikono yao, wa alsinatahum bisu, na ndimi zao kwa ubaya. Yani wakimakinishwa ikawa nyinyi wameweza kuwakamata mahali, watawafanyia jambo baya kwa kutumia ndimi zao, watasema maneno mabaya dhidi yenu, watawaudhi kwa kauli zao, lakini pia watawadhuru kwa mikono yao. Ndivyo walivyo makufara. Iyathqafukum yakunu lakum a'daa, wakiwakamata nyinyi watakuwa kwenu ni maadui. Wayabsutu ilaikum wa aydiyahum wa alsinatahum bisu, na watakukunjulieni mikono yao na ndimi zao kwa ubaya. Wawaddu law takfurun, na wanapenda lau nyinyi mngekufuru. Wao juhudi zao zote wanazozifanya na uadui wote wanaofanya, wanataka nyinyi muwe kama wao, nyinyi muwe makafiri, mwache dini yenu. Wao ndio himma yao kubwa kabisa, kama anavyotueleza Allah subhanahu wa ta'ala katika aya mbalimbali juu ya uovu wao. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala anasema, lan tanfa'akum arhamukum wala auladukum, hautawafaa chochote udugu wenu wala watoto wenu, hautawafaa chochote udugu wenu wala watoto wenu. Lan tanfa'akum arhamukum wala auladukum, hautawafaa chochote udugu wenu wala watoto wenu. Yawmal qiyamati yafsilu bainakum, siku ya kiyama Allah atawatenganisha baina yenu. Yawmal qiyamati, siku ya kiyama, yafsilu bainakum, Allah atatenganisha, atawatenganisha baina yenu, kwa sababu siku ya kiyama ni siku ambayo hakuna nasabu, nasabu zote zitakatika, hakuna ujamaa tena. Kwa udugu wenu hautawasaidia, ujamaa wenu hautawasaidia, kila kitu chenu kitakatika. Wataqatta'at bihimul asbab, sababu za maungano zitakatika. Itabarra alladhina tubi'u min alladhina ittaba'u wa ra'aw al'adhaba wataqatta'at bihimul asbab.
وقال الذين اتبعوا لو أن لنا كرة فنتبرأ منهم كما تبرأوا منا كذلك يريهم الله أعمالهم حسرات عليهم وما هم بخارجين من النار. Kwa hiyo mahali shahid, wataqatta'at bihim alasbab, na zitakatika kwa wao sababu. Kama mlikuwa mnaungana kwa sababu ya damu, takatika, hamna mafungamano tena, hakuna kwamba huyu mjukuu wangu au huyu mwanangu au huyu kaka yangu, la, hakuna mambo hayo, mambo yote yatakatika. Yauma yafiru almar'u min akhihi, siku atakaomkimbia mtu ndugu yake, baba mmoja mama mmoja, hakuna kujuana siku. Kwa mtu atamkimbia ndugu yake, atamkimbia mke wake na watoto wake, atamkimbia baba yake, wa ummihi wa abihi, na baba yake na mama yake, baba yake na mama yake na baba yake, wa sahibatihi wa banihi, pia atamkimbia mke wake na watoto wake, mimi siwajui nyinyi. Kwa hiyo Allah atatenganisha baina yao. Wallahu bima ta'maluna basir, na Allah kwa mnayoyatenda ni mwenye kuyaona. Na Allah kwa mnayoyatenda ni mwenye kuyaona, anaona yote mnayoyafanya. Qad kanat lakum uswatun hasanatun fi Ibrahima walladhina ma'ah, hakika kimepatikana kwenu kiigizo chema kwa Ibrahim na wale waliokuwa pamoja naye. Yani nyinyi mna mfano mzuri wa kuiga. Watu wa kuwaiga ni kumtazama Ibrahim na wale wafuasi wake namna walivyokuwa. Walifanyaje? Idh qalu liqaumihim, pindi waliposema, pale walipowaambia jamaa zao. Idh qalu liqaumihim, pindi waliposema kuwaambia jamaa zao, inna buraau minkum, inna buraau minkum, hakika sisi tuko mbali na nyinyi, sisi na nyinyi mbali mbali. Inna, hakika sisi, buraau minkum, tuko mbali na nyinyi. Wa mimma, na vile ambavyo, taabuduna, mnaviabudu, min dunillahi, kinyume cha Allah. Hayo mambo mnayofanya nyinyi wenyewe na hivyo mnavyofanya, sisi hatukubaliani na nyinyi, tuko mbali mbali. Kwa hiyo Ibrahim na wafuasi wake waliwaruka wale waliokuwa jamaa zao na ndugu zao, wakawakataa kabisa kwa sababu ya zile ibada wanazozifanya za kumshirikisha Allah tabaraka wa taala, wakakata udugu wao kwa sababu hiyo. Inna buraau minkum, hakika sisi tuko mbali na nyinyi, hakika sisi tuko mbali na nyinyi. Wa mimma taabuduna min dunillah, na vile ambavyo mnaviabudu au na vile mnavyoviabudu kinyume cha Allah tabaraka wa taala, sisi tuko mbali na nyinyi. Tabarra'na minkum, kafarna bikum, tumewakataa nyinyi. Kafarna bikum, tumewakataa nyinyi. Wabada bainana wa bainakum al'adawatu walbaghdha'u abada, na umedhihiri kati yetu sisi na nyinyi uadui na bughdha milele. Qad bada kafarna bikum wabada bainana wa bainakum al'adawatu walbaghdha'u abada, na umedhihiri kati yetu, yani kati yetu sisi na nyinyi uadui, al'adawatu uadui, walbaghdha'u na bughdha, abada milele. Hatta tu'minu billahi wahda, mpaka mumwamini Allah aliyekuwa peke yake. Hatta tu'minu billahi wahda, mpaka mumwamini Allah aliyekuwa peke yake. Illa qawla Ibrahima li abihi, ila kauli ya Ibrahim alipomwambia baba yake, la astaghfiranna lak, nitakuombea msamaha. La astaghfiranna lak, nitakuombea msamaha. Kwa maana kwamba lakum fi Ibrahima wa qaumihi uswatun hasanatun tataassawna biha, mna nyinyi kwa Ibrahim na wale wafuasi wake mna kiigizo kizuri ambacho nyinyi mtaiga kwa kiigizo hicho. Tataassawna biha, mtaiga kwa kiigizo hicho. Illa fi istighfari Ibrahim li abihi, isipokuwa kile kitendo cha kumuombea msamaha Ibrahim baba yake, hicho hapana. Fa inma kana an maw'idati wa'daha iyyahu, kwa sababu kitendo hicho kilikuwa ni kutokana na ahadi aliyomwahidi Ibrahim. Alitoa ahadi kwa baba yake kwamba atamuombea msamaha, na sisi tumeambiwa ma kana linnabii walladhina amanu an yastaghfiru lilmushrikin walau kanu uli qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim. Haitakiwi kwa mtume na wale ambao wameamini kuwaombea msamaha washirikina, haitakiwi kwao, wajapo wakiwa hao washirikina ni watu wenye udugu, baada ya kuwabainikia wao kwamba wao ni annahum ashabul jahim, kwamba hao ndugu zao ni watu wa motoni. Sasa akasema wama kana istighfaru Ibrahima liabihi illa maw'idatin wa'adaha iyyahu, na hakukuwa kuomba msamaha kwa Ibrahimu kumwombea baba yake isipokuwa ni ahadi tu, kutokana na ahadi aliyomwahidi. Falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi tabarra'a minhu, na wakati ilipombainikia yeye kwamba yeye huyo baba yake ni adui wa Allah, alijitenga naye. Kwa nini? Inna Ibrahima la awwahun halim, Ibrahim ni mnyenyekevu mwenye kurudi sana kwa Allah, tena mpole. Kwa hiyo nyinyi mna kiigizo kwa Ibrahimu na watu wake, namna walivyokuwa na mawqif thabit dhidi ya makufari na maadui wa Allah tabaraka wa taala, bila kuangalia udugu wala chochote, isipokuwa katika suala la Ibrahim kutoa ahadi ya kwamba atamuombea msamaha baba yake. Nyinyi hamtafaa kuwaombea msamaha baba zenu na ndugu zenu ambao wamekufa na hali ya kuwa si Waislamu. Ama wale waliokufa katika Uislamu, watakiwa ukithirishe sana kumwombea baba yako, mama yako na ndugu zako, babu zako, waombee dua kila unapata munasaba, waombee dua. Allah tabaraka wa taala waondoshie adhabu ya kabri, Allah tabaraka wa taala waondoshie adhabu ya jahannam, Allah tabaraka wa taala waingize katika janna. Rahma za Allah ni pana sana, pengine Allah akawaondoshea mazito akawaingiza katika janna kwa sababu ya dua yako. Ndio maana au waladin salihin yad'u la, au mtoto mwema atakayewaombea. Kwa hiyo waombee wazazi wako ukinapokuwa katika sujud, katika munasaba mbalimbali wa dua. Ni ujinga mtu kukaa miaka siku zote hizo haombi dua kuombea wazazi wake, siku yaisha haombei wazazi wake, asubiri mfungo tatu awalete walimu mtilie ubani. Ujinga wa hali ya juu. Eti leo ndio umekumbuka babako na mamako kwamba leo nataka niwatilie dua, nataka niwatilie Fatiha. Ujinga wa hali ya juu. Ni jambo la kudumu kwako wewe mtoto, kila wakati waombee wazazi wako maadamu wamekufa katika imani. Hiyo ndio hali ya kheri kwako wewe, na hiyo ndio birrul walidain baada almamat, kuwatenda wema wazazi wawili baada ya kifo chao, baada ya kufa. Kwa hiyo ni fursa adhima utakiwa uwe nayo, uitumie fursa yako mpaka unaondoka duniani, waombee wazazi wako. Ama ikiwa Allah tabaraka wa taala hakuwapa hidayah, wamekufa katika kufuru, si Waislamu, sasa hapo ni marufuku kusema rabbi ighfirli ighfir walidayya, ya rabbi wasamee wazazi wangu. Kwa nini waombee na hali ya kuwa wamekufa kwenye kufuru? Haitakiwi. Pengine amekufa murtad, amertad, haitakiwi. Lakini amekufa Muislamu, madhambi yoyote alikuwa nayo, kwamba na madhambi makubwa, lakini Muislamu, muombe dua yako pengine ikawa na nafasi. Kwa hiyo hili lazima lifahamike. Sisi tuna kiigizo kizuri kwa Ibrahim dhidi ya wale waliokufuru, eh? Illa qawla Ibrahim li abihi, isipokuwa kauli ya Ibrahim kumwambia baba yake, alipomwambia baba yake, La astaghfiranna laka, nitakuombea msamaha wewe. Wama amliku laka min Allahi min shay, wala similiki kwako katika adhabu za Allah kitu chochote. Wala amliku laka, na wala similiki kwako, min Allahi min shay'in, katika adhabu za Allah kitu chochote. Mimi sina mamlaka ya kuweza kuzuia adhabu ya Allah, similiki, sina mamlaka haya. Rabbana alayka tawakkalna, ewe Allah, ewe Mola wetu, alayka tawakkalna, kwako wewe tu tumetegemea. Wa ilaika anabna, na kwako wewe tu tumerejea. Wa ilaika almasir, na kwako tu ndio marejeo, tunarejea kwako na kwako ndio marejeo. Rabbana, ewe Mola wetu, la taj'alna fitnatan lilladhina kafaru, usitujalie sisi kuwa ni mtihani kwa wale ambao wamekufuru. Rabbana, ewe Mola wetu, la taj'alna, usitujalie sisi, fitnatan, ni mtihani, kuwa ni mtihani, lilladhina kafaru, kwa wale ambao wamekufuru. Waghfir lana rabbana, na utusamehe ewe Mola wetu, innaka antal azizul hakim, hakika wewe ni mwenye kushinda mwenye hikma. Yani hapa Allah tabarak wa taala anaelezea kuhusiana na Ibrahim na watu wake kwamba wakati walipojitenga na jamaa zao, sasa wakakimbia kwa wakimbia wao, wakaanza kuegemea kwa Allah tabarak wa taala na kunyenyekea kwake, wakawa wanasema maneno haya: Rabbana alayka tawakkalna wa ilayka anabna wa ilayka almasir rabbana la taj'alna fitnatan lilladhina kafaru waghfir lana rabbana, usijalie sisi mtihani ukatusaliti na wao, usitufanyie hivyo ya Allah. La tu'adhibna biaidihim, usituadhibu sisi kwa mikono yao, wala biadhabi min indika, wala usituadhibu sisi kwa adhabu itokayo kwako. Ndio maana maneno haya, tusamehe makosa yetu sisi, innaka antal azizu alhakim, ay alladhi la yudamu man ladha bijanibik. Laqad kana lakum fihim uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir, kwa hakika mna nyinyi kwao kiigizo chema kwa wale wanaotarajia kukutana na Allah na siku ya mwisho. Laqad kana lakum, kwa hakika mna nyinyi, fihim, kwao, uswatun hasanatun, kiigizo chema, liman, kwa wale ambao yarjuna, liman kana yarju Allah, kwa wale wanaotarajia kukutana na Allah, wal yawmal akhir, na siku ya mwisho. Waman yatawalla, na mwenye kuyapa nyongo hayo yaliyotajwa. Waman yatawalla, na mwenye kuyapa nyongo, fa inna Allaha huwal ghaniyyul hamid, basi hakika Allah ni mwenye kujitosha mwenye kusifiwa. Allah ni mkwasi, amejitosheleza. Fa inna Allaha huwal ghaniyyul hamid, hakika Allah tabaraka wa taala, hakika Allah ni mwenye kujitosha mwenye kusifiwa. Asa Allahu an yaj'ala bainakum wa baina alladhina adaytum minhum mawadda, huenda Allah akajalia baina yenu na baina ya wale mliohasimiana nao katika wao mapenzi. Huenda Allah akajalia mapenzi baina yenu nyinyi na wale mliohasimiana nao. Asa Allahu an yaj'ala bainakum wa baina alladhina adaytum minhum mawaddatan, huenda akajalia Allah baina yenu na baina ya wale mliohasimiana nao katika wao akajalia mapenzi, mkarudi kupendana. Wallahu qadirun, na Allah ni muweza. Wallahu ghafurur rahim, na Allah ni mwingi wa msamaha, mwingi wa kurehemu. Yani Allah tabaraka wa taala anawaeleza waja wake waumini baada ya kuwaamrisha kuwafanyia uadui makafiri, lakini pia anawaambia huenda Allah tabaraka wa taala akaunganisha nyoyo zenu akajalia ndani yake mapenzi, mkapendana, akaunganisha nyoyo zenu, wakarudi wale katika imani, wakawa ndugu zenu, na nyinyi kwa nyinyi mkawa ni ndugu, mkawa kitu kimoja, kwa sababu hiyo ndiyo kazi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kama anavyosema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika hadithi ambayo akhrajahu at-Tirmidhi rahmatullahi ta'ala alayhi fi jami'ihi, ahbib habibaka hawnan ma Asa an yakuna baghidhaka yawman ma wabghid baghidhaka hawnan ma asa an yakuna habibaka yawman ma. Yani ahbib habibaka hawnan ma, mpende mpenzi wako kati na kati. Asa an yakuna baghidhaka yawman ma, huenda akawa ni adui yako siku yoyote. Wahbib habibaka hawnan ma wabghidh baghidhaka hawnan ma, na mchukie adui yako au adui yako kati na kati. Asa an yakuna habibaka yawman ma, huenda akawa ni kipenzi chako siku yoyote. Waqad yajma'u Allahu ash-shatitayn ba'dama yadhunnani kulla adh-dhanni alla talaqiya, kama alivyosema mshairi Qais ibn al-Mulawwah. Qais ibn al-Mulawwah. Haya, wallahu ghafurur rahim, Allah ni mwingi wa msamaha, mwingi wa kurehemu. La yanhaakum Allahu 'anil ladhina lam yuqatilukum fid din, hawakatazi Allah. La yanhaakum Allahu, hawakatazi nyinyi Allah kuhusu wale ambao, anil ladhina, kuhusu wale ambao lam yuqatilukum fid din, hawakuwapiga nyinyi katika dini, hawakupigana na nyinyi. Naam, sigha ya musharaka. Lam yuqatilukum fid din, hawakupigana na nyinyi katika dini. Walam yukhrijukum min diyarikum, wala hawakuwatoa nyinyi katika miji yenu. Antabarruhum, kuwatendea wema, watuqsitu ilaihim, na kuwafanyia uadilifu. Inna Allaha yuhibbul muqsitin, hakika Allah anawapenda wenye kufanya uadilifu. Allah anasema hatujakatazwa sisi Waislamu kuwafanyia uadilifu na kuwatenda wema wasiokuwa Waislamu ambao hawajatupiga vita kwenye dini yetu, hawatupigi vita kwenye dini wala hawakushirikiana na wale kutupiga vita sisi wala kututoa katika miji. Allah subhanahu wa ta'ala hajakataza kwa mtu kama huyo kumfanyia wema na kumfanyia uadilifu. La yanhaakumullahu 'anil ladhina lam yuqatilukum fid din, hawakatazi Allah wale ambao hawakupigana na nyinyi katika dini. Walam yukhrijukum min diyarikum, wala hawakuwatoa nyinyi katika miji yenu. Antabarruhum, kuwatendea wema, watuqsitu ilayhim, na kuwafanyia uadilifu. Inna Allaha yuhibbul muqsitin, hakika Allah anawapenda wenye kufanya uadilifu. Innama yanhaakumullahu, hakika si vinginevyo anakukatazeni Allah, anil ladhina, kuhusu wale ambao qatalukum fid din, wamepigana na nyinyi katika dini, wa akhrajukum min diyarikum, na wakawatoa nyinyi katika miji yenu, wadhaharu ala ikhrajikum, na wakasaidia juu ya kutolewa kwenu. Anawakataza antawallawhum, kuwapenda wao, antawallawhum, kuwapenda wao. Waman yatawallahum, na yoyote atakayewapenda hao, faulaika humudh dhalimun, basi hao ndio madhalimu. Allah anawakataza sasa kuwafanya marafiki na wapenzi watu maadui dhidi ya dini, wanakupiga vita kwenye dini, wanashirikiana na watu kupiga vita wewe. Hao sasa haifai kuwafanya kuwa ni marafiki. Ya ayyuhalladhina amanu, takula haraka haraka kidogo eh. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao wameamini, idha jaakumul mu'minatu muhajiratin, wakiwajilia wanawake, wakiwajieni nyinyi wanawake wa Kiislamu hali ya kuwa ni wenye kuhama. Hiyo muhajiratin imenasibishwa kwa sababu ni hali. Idha jaakumul mu'minatu, wakiwajilieni nyinyi wanawake wa Kiislamu, muhajiratin, hali ya kuwa ni wenye kuhama, famtahinuhun, basi wapeni mtihani, wajaribuni wao. Wakiwajilieni nyinyi wakiwa wamehama wamekuja katika miji yenu, wapeni mtihani. Hii ilikuwa Katika sulhu ya Hudaybiyah, katika mkataba ulikuja kwamba ala annahu la ya'tika minna rajulun, kwamba hatakujia wewe mtu yoyote kutoka kwetu, wa in kana ala dinika, ijapo akiwa kwenye dini yako, illa radattahu ilaina, isipokuwa utamrudisha kwetu. Yani mkataba unaandikwa hivyo kwamba akija mtu yoyote kutoka huku Maka, huku ametoka huku kwetu kuja kwenu, hata kama akiwa ni Muislamu, mrudishe huku, mrudishe kwetu. Na akija mtu yoyote kutoka kwenu akiwa ametoka huku kwenu Madina kuja huku Maka, hata kama akiwa ni mwenzenu au mwenzetu, akija huko hamna kurudishwa. Yani mkataba ulikuwa unapendelea upande mmoja, lakini Mtume swalla salam aliukubali mkataba ule. Kwa hiyo mkataba unasema yoyote atakayekuja kutoka Maka akija Madina, hata kama ni Muislamu kwenye dini yenu, mrudisheni huko. Haya, kwa hiyo wanasema kwamba jambo hili lilikuwa ni katika wakati huo. Kwa hiyo akija wanawake wapeni mtihani, mkijua kwamba wao ni wanawake si Waislamu, msiwarudishe kwao, maadamu wao wameamua ule Uislamu, msiwarudishe tena kwa makafiri. Haya, anasema Allah tabaraka wa taala, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao wameamini, idha jaakumul mu'minatu muhajiratin, wakiwajilieni nyinyi wanawake wa Kiislamu hali ya kuwa ni wenye kuhama, famtahinuhun, basi wapeni mtihani. Allahu a'lamu biimanihin, Allah anajua zaidi imani zao. Fa in alimtumuhunna mu'minatin, mkiwajua kuwa wao ni waumini, itakuwa ni mafuuli wa pili sasa, mu'minatin sio hali tena. Fa in alimtumuhun, hunna ni mafuuli wa kwanza, mu'minatin ni mafuuli wa pili. Mkiwajua wao kuwa ni waumini, fala tarji'uhunna ila al-kuffar, msiwarudishe wao kwa makafiri. La hunna hillun lahum, hawakuwa hao wanawake wa Kiislamu ni halali kwao makafiri. Wala hum yahilluna lahun, wala hawakuwa hao makafiri ni halali kwao. La hunna, hawakuwa hao wanawake wa Kiislamu hawakuwa hao wanawake wa Kiislamu hillun lahum, ni halali kwao makafiri. Wala hum, wala hawakuwa hao makafiri yahilluna lahun, ni halali kwao wanawake hao. Wa atuhum ma anfaqu, na wapeni waume zao mahari waliotoa. Si mume mke wa mtu huyu kakimbia, lakini mume wake kafiri huko Maka, mume wake bado ni kafiri huko Maka, amemkimbia mume wake, yeye kasilimu mu'min, amekuja kwenu. Baada ya kumpa mtihani mkaamini, mkajiridhisha kwamba huyu ni Muislamu, mwanamke wa Kiislamu, msimrudishe kwa yule mwanamume tena. Tamuuliza alikupa mahari kiasi gani? Alinipa mahari shilingi milioni 1. Bwana, mahari yako uchukue, huyu mwache basi, kashafika hapo. Wa atuhum ma anfaqu, na wapeni waume zao mahari waliotoa. Mnaelewa? Wapeni waume zao, warudisheni mahari zao, mwanamke tabaki hapa. Wala junaha alaikum, na hapana vibaya juu yenu, an tankihuhun, kuwaoa hao. Shamrudishia mahari yake yule, hapana vibaya kuwaoa. Idha ataitumuhunna ujurahun, pindi mkiwapa mahari zao. Yani hawa wanawake wale ule mume ushamrudishia mahari yake, chukua huku, alafu na huyu naye sasa utamuoa kwa mahari nyingine. Sije kusema kwamba nishatoa mahari nishampa yule mume, ile ni yake yule mume. Sasa wewe sasa mpe mahari. Kwa wala junaha alaikum an tankihuhun, na hapana vibaya juu yenu kuwaoa wao. Idha ataitumuhunna ujurahun, pindi mkiwapa wao mahari yao, mkiwapa mahari yao. Wala tumsiku bi'isamil kawafir, wala msiendelee na ndoa za wanawake makafiri. Wala tumsiku, wala msiendelee bi'isamil kawafir, na ndoa za wanawake makafiri, msiendelee nazo. Wala tumsiku, tahrim min Allah azza wa jalla ala ibadi almu'minin nikah almushrikat walistimrar ma'ahunna.
Hapa wanakatazwa sasa Waislamu, ikiwa mwanamke bado mushrika, wewe ushaamini ushakuwa mu'min, wamuita kwenye Uislamu hataki, achana naye خلاص. Wala tumsiku bi'isamil kawafir, mfahamu? Wala msiendelee na ndoa za wanawake makafiri. Hapa pana kila kijipande kina hukumu yake, sio ukachanganya kwamba yote ni hukumu moja, kuna hukumu tofauti tofauti. Nimezungumzia kwa mtihani wanawake waumini, wakijulikana waumini wasirejeshwe tena kule, kwa sababu wao wanawake wa Kiislamu si halali kwa hao makafiri, wala hao makafiri si halali kwa Waislamu. Alafu wapeni wale wanaume wa kikafiri mahari zao waliwapa hao wake, na nyinyi wapeni, ni halali kwenu kuwaoa hao wanawake, lakini sharti muwape mahari zao. Alafu pia haifai kwa Muislamu kuendelea kubaki na mwanamke mushrika. Msiendeleze ndoa hiyo, wala msiendelee na ndoa za wanawake makafiri. Alafu anasema Allah tabaraka wa taala, wasalu ma anfaqtum, wasalu ma anfaqtum, na wanawake hao wakiritadi takeni mlichotoa. Wasalu ma anfaqtum ay watalibu ma anfaqtum ala azwajikum allati yadhhabna ila al-kuffar in dhahabna. Mkiwa taritadi za mwanamke unasema babangu yuko Maka na hivi na hivi na ndugu zangu, kwa mimi naondoka narudi kwetu, akarudi kadai mahari yako, nenda kadai mahari yako. Ndio nasema wasalu ma anfaqtum, na wanawake hao wakiritadi takeni mlichokitoa. Waliyasalu ma anfaqu, na wao makafiri watake walichokitoa. Dhalikum hukmullahi, hiyo ndiyo hukumu ya Allah. Yahkumu bihi, yahkumu bainakum, anahukumu baina yenu. Wallahu alimun hakim, na Allah ni mjuzi mwenye hikma. Dhalikum hukmullahi yahkumu bainakum, hiyo ndiyo hukumu ya Allah, anahukumu baina yenu. Wallahu alimun hakimun, na Allah ni mjuzi mwenye hikma. Nitaji kurejewa tena, sinaeleweka eh? Aya 11 namalizia sasa, zibaki aya 3. Kisha Allah tabaraka wa taala sema wa in fatakum shay'un min azwajikum ila al-kuffari, kikiwafutu kitu chochote katika wake zenu kwenda kwa makafiri. Wa in fatakum shay'un, kikiwafutu kitu chochote, yani kikiwapita nyinyi kitu chochote, kikiwaondokea kitu chochote yoyote katika wanawake, min azwajihim, min azwajikum, katika wake zenu, ila al-kuffari, kwenda kwa makafiri. Fa'aqabtum, kisha mkapigana mkapata ngawira. Fa'aqabtum, kisha mkapigana mkapata ngawira. Fa'atu alladhina dhahabat azwajuhum, basi wapeni wale ambao waliondoka wake zao, mithla ma anfaqu, mfano wa kile walichokitoa. Wa in fatakum shay'un min azwajikum, kikiwafutu kitu chochote, yani kikiwaondokea kitu chochote katika wake zenu, ila alkufari, kwenda kwa makafiri. Yani mke wako alitoroka huyo akakimbia akaenda kwa makafiri huko, kina zake huko, kisha ikatokea jihadi, tukapigana baina yenu nyinyi na wale makafiri ambao mke wako alikimbilia kwao. Mara akatekwa yule mwanamke, akatekwa akaja kwenu. Sasa kwa anasema faatu alladhina dhahabat azwajuhum mithla ma anfaqu, takiwa sasa hawa wenzenu wapi? Ndio sema hadha fi al-kuffari alladhina laysa lahum ahd. Hii sasa hukumu hii inahusiana na makafiri ambao hawana mkataba. Maana wale walikuwa tukiwazungumzia ilikuwa ni makafiri ambao tayari wameingia mkataba katika sulhu ya Hudaybiyah. Sasa hawa hawana mkataba wa sulhu na Waislamu. Ndio hali hii inatokea. Idha farrat ilayhim imra'atun, atakapokimbia kwenda kwao mwanamke yoyote, walam yadfa'u ila zawjiha shay'an, na ikawa hawakutoa kumpa mumewe kitu chochote. Fa idha ja'at minhum, atakapokuja mwanamke huyo kutoka kwao, la fa idha ja'at minhum imra'atun, atakapokuja kutoka kwao mwanamke yoyote, la yudfa'u ila zawjiha shay'un, Hakitatolewa kupewa mumewe kitu chochote, hatta yadfaa ila zawji adh-dhahiba, hatta yadfaa ila zawji adh-dhahibati ilayhim mithla nafaqatihi alayha, mpaka watowe kumpa yule mume wa yule mke, mume wa mke aliyeondoka kwenda kwao, mfano wa kile alichokitoa. Kwa hiyo watoe huko walipe, alafu ndio, kwa sababu hawa hawana mkataba na Waislamu, mkataba wowote. Na wengine wanasema yani in lahiqat imra'atu rajulin min almuhajirin bilkuffar, akikutana mwanamke wa mtu yoyote katika muhajirin na makafiri, amara lahu rasul sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yu'ta min alghanima mithla ma anfaq. Fa'aqabtum ay asabtum ghanimatan min Quraish au ghayrihim fa'atu alladhina dhahabat azwajuhum mithla ma anfaqu, yani mahra mithliha. Kwa mwanamke atapewa tu ile mahari. هذا لا ينافي الأول، لأنه إن أمكن الأول فهو أولى، وإلا فمن الغنائم التي تؤخذ من أيدي الكفار، وهذا أوسع، وهو اختيار ابن جرير ولله الحمد والمنة. Anasema wa in fatakum shay'un min azwajikum ila al-kuffari, kikiwafutu kitu chochote katika wake zenu kwenda kwa makafiri, fa'aqabtum, kisha mkapigana mkapata ngawira, fa'atu alladhina dhahabat azwajuhum, basi wapeni wale ambao waliondoka wake zao, mithla ma anfaqu, mfano wa kile walichotoa. Wattaqullaha alladhi, na muogopeni Allah ambaye antum bihi mu'minun, nyinyi ni wenye kumwamini yeye. Ya ayyuhalladhina amanu, ya ayuhan nabiyyu, e nabii. Wengine wanatafsiri ya ayuhan nabiyyu, ewe mtukuzwa cheo. Lakini nabii kwa maana ya munabba, kwa sababu ni fa'il kwa maana ya maf'ul. Ya ayuhan nabiyyu, ewe nabii, idha jaaka almu'minatu yubayi'naka ala an la yushrikna billahi shay'a, wakikujilia wewe wanawake wa Kiislamu hali ya kuwa wanakupa kiapo juu ya kwamba hawatamshirikisha na Allah kitu chochote. Idha jaaka almu'minatu, wakikujilia wewe wanawake wa Kiislamu, yubayi'naka, hali ya kuwa wanakupa kiapo cha utiifu, yani ala an la yushrikna, juu ya kwamba hawatamshirikisha billahi shay'a, Allah na kitu chochote. Wala yasriqna, wala hawataiba, wala yaznina, wala hawatazini, wala yaqtulna auladahunna, wala hawatawaua watoto wao, wala yatina bibuhtani, wala hawataleta uzushi wowote, yaftarinahu, watakaouzusha, baina aidihinna, kwa mikono yao, wa arjulihinna, na miguu yao. Wala yasinaka fi ma'rufin, wala hawatakuasi wewe katika jambo jema. Wala yasinaka fi ma'rufin, wala hawatakuasi wewe katika jambo jema lolote. Fabayi'hun, basi wape bai'a wao. Wastaghfir lahunna Allah, na uwaombee msamaha wao kwa Allah. Inna Allaha ghafurur rahim, hakika Allah ni mwingi wa msamaha, mwingi wa kurehemu. Allah subhanahu wa ta'ala anatoa maagizo mengine anampa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwamba wale wanawake waumini watakapokuja wakawa wametoa kiapo cha utiifu kwamba hawatamshirikisha Allah kwa kitu chochote, hawataiba, hawatazini, hawatazusha uzushi wowote kwa miguu yao, mikono yao na miguu yao, wala hawatamwasi mtume katika jambo lolote jema. Basi mtume sallallahu alaihi wasallam awape bai'a, hawakubalie, hawataua vile vile, yani fima amarahunna wala fi ma'rufin. Wala yatina bibuhtani yaftarinahu baina aydihinna wa arjulihinna la yulhiquhunna biazwajihinna ghayra auladihinna. Aya. Inna Allaha ghafurur rahim. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao wameamini, la tatawallaw qauman, msiwafanye marafiki watu ambao ghadiba Allahu alaihim, amewaghadhibikia Allah juu yao, Qad yaisu min al-akhirah, hakika wamekata tamaa na akhirah. Kama yaisa al-kuffaru, kama walivyokata tamaa makafiri, min ashabi al-qubur, walio makaburini. Min ashabi al-qubur, walio makaburini. Wamekata tamaa kama vile wamekata tamaa makafiri walioko makaburini. Wamewakatia. Kuna wengine wanasema kwamba hawa makafiri waliokuwa hai wamekata tamaa jamaa zao ambao washakufa, kwa maana wamekata tamaa kuwa hawatarudi tena kwao. Na maana ya pili, kama yaisa al-kuffaru alladhina hum fil quburi min kulli khair, kama walivyokata tamaa wale watu makafiri walio makaburini, walikata tamaa na khairi zote, kwamba hakuna khairi wao, washafahamu ule uhakika kwamba sisi ni watu waovu, hakuna khairi itakayotujia. Hizi zote ni tafsiri, na hii ya pili ambayo tumepita nayo ndio chaguo la Imam Ibn Jarir at-Tabari, kama yaisa al-kuffaru min ashabi al-qubur, kama walivyokata tamaa makafiri ambao ni katika watu wa makaburini. Maadamu kwa makaburini na washayaona mambo ya yaqini na adhabu inawapitikia, wamekata tamaa kwamba hakuna kheri watakayoipata, washakata tamaa. Na wao nao vile vile wamekata tamaa, hawa hawataiweza tena dini yako na dini yenu, hawataiweza tena, maana dini inaendelea, washakata tamaa na wao. Alyawma yaisa alladhina kafaru min dinikum, kama alivyosema katika sura Al-Maida, leo wamekata tamaa wale ambao wamekufuru kuikatia tamaa dini yenu. Walikuwa pengine wanaona tukimaliza huyu Muhammad mambo yataisha, tukifanya hivi mambo. Kwa hiyo walikuwa wanafanya muhawala wa kutaka kuimaliza dini, lakini baada ya Fathu Makkah wakakata tamaa, wakaona basi tena Muhammad haiwezekani tena, dini ndio hiyo ishaenea katika miji. Hadha huwa akhiru tafsir surat al-Mumtahina, walillahi alhamdu wal minna. Hii ndio tarjama fupi ya sura hii. Kwa inshallah darasa itakayokuja tutaangalia suratu as-Saff. Tutaangalia kama suratu as-Saff tuisome na Ijumaa, basi haitakuwa na maelezo, tutakwenda kiasi cha kueleweka kidogo tu, kwa sababu ya masiku yameshaisha na juzuu hii na tunatarajia kuimaliza insha Allah. Hapa na maswali mengi yani ambayo maelezo yake yanakuwa ni marefu. Tutaanza na ile hapa. Kuna baadhi ya maimamu katika baadhi ya misikiti hurefusha sijida ya mwisho ya kumaliza swala kinyume na sijida nyingine, vipi kufaa kwake? Sawa sawa ni kwamba hili halijapokewa kwamba sijida ya mwisho ikahusishwa kwa urefu, ikawa sijida zote pengine waswali haraka haraka wadonoa donoa, fika sijida ya mwisho ndio waswali kwa urefu. Hili halijathibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika swala zake. Kwa hiyo ilikuwa sawa sawa ni kufuata utungo wa swala, kwa maana kisimamo kinakuwa kirefu, rukuu inakuwa duna alqiyam, na sujudi inakuwa duna arrukuu. Baadhi ya ahlul ilmi wanaona kwamba si vibaya kurefusha sijida, hasa kama mtu anasali peke yake akarefusha sijida kwa kitambo kirefu, pengine kama vile rukuu au zaidi ya rukuu, lakini sio ya mwisho, ni yoyote, yani kwa maana ya kwanza, ya pili na nyinginezo. Ama kuhusisha ya mwisho hasa kurefusha, hili halijapokewa katika sunna. Wallahu a'lam.
Nasema ikiwa mzazi amekufa bila kuswali lakini hakupinga wajibu wake, ni uvivu tu ulimpitia akafa bila kuswali. Je, tutamwombea dua mzazi huyo? Jawabu ni kwamba haiwezekani mtu akawa haja swali maisha yake kwa uvivu. Yaani uvivu maisha yake, hata siku moja hajaswali, akawa anahukumiwa kwamba amefanya hivyo kwa uvivu. Uvivu unaweza kutokea mtu kapita siku moja siku mbili hajaswali, huo ndio inaitwa uvivu. Lakini maisha umekaa wewe, watu wasikia adhana, wewe umekaa tu angalia watu wenda warudi, wewe umekaa tu, alafu useme uvivu. Uvivu wa vipi sasa? Yule ambaye hajaswali kabisa, hakuna shaka juu ya kufuru yake. Wanachuoni wanaeleza juu ya ukafiri wa tariku sala, kwamba tariku salati kafir, alahdu alladhi bainana wa baina alkufr tarku salah au baina ashirk tarku salah, mkataba ulioko baina yetu sisi na wale na ukafiri ni kuacha kuswali. Kwa hiyo ni jambo kubwa, swala la swala ni jambo kubwa, sio jambo dogo kama tunavyofikiria kwamba mtu anaweza kuswali anavyotaka yeye, bali wanawachuoni wamekhtalifiana kuhusiana na swala ngapi atakazoziacha mtu ndio atahesabika kuwa ni kafiri. Kuna wengine wanasema ukiacha swala moja tu, kwa mfano sasa hivi watu wameswali al-asr na wewe uko hadhir, kwa maana kwamba huna udhuru wowote wa kushiriki, kwa si kwamba umelala au kadha, la, ukaacha kuswali kwa makusudi. Maana makusudi kwa maana kwamba umesikia adhana na hakuna kilichokuzuia, makusudi kwa swala hii moja tu mpaka asiri imetoka, umeingia wakati wa magharibi, ushakuwa kafir kwa kuacha swala moja tu. Wengine wanasema kwa kuacha swala mbili, swala zile ambazo zinaunganishwa kama adhuhuri na asri, kupita adhuhuri ikakupita na asiri, zote zikakupita bila sababu ya msingi, basi ndio unakuwa kafiri. Na wengine wanasema atapewa siku tatu, rai tu, lakini wameafikiana juu ya suala la kwamba mtu atakayeacha swala mutaammidan anakuwa kafir, na wamekhtalifiana katika mambo mengine, masala tasahuli na mengineyo na takasul, wamezungumza hivyo, lakini ni lugha ambazo kusema ukweli ukizitazama katika matamshi yake utaona kuna namna ya kuwafanya takhfifu watu, lakini kiuhalisia hasa kuna jambo zito ndani yake, nalo ni kufuru. Sasa watu watakiwa waliangalie sana na wawaambie ukweli jamaa zao. Umwambie ukweli baba, umwambie ukweli mama, umwambie ukweli mke, rafiki, mtoto na kila mtu unamjua, bwana, kuacha kuswali ni tatizo. Sheikh bin Uthaymeen rahimahullah ta'ala ameeleza wazi kwenye kitabu Hukumu Tariki Sala kwamba wanandoa wawili, mke na mume, wanaweza wakawa wanaishi lakini wakawa wanazini kwa sababu mmoja wao ni tariku sala. Kwa maana mke wako haswali, wewe waswali, basi hapa ni zinaa inayoendelea, kwa sababu yule si mkeo, yule si mkeo, mshavunja ndoa kwa sababu yule ni kafir, kwa sababu ya sala. Sasa watu wangapi wanaishi namna hiyo? Mke aswali, mume haswali. Bwana vipi baba fulani, mbona uswali? Ah, mimi niache bwana. Au mimi nitaswali bwana. Siku za katika hakuna swala, hakuna watu waishi tu hivyo hivyo basi. Lakini hebu azipite siku mbili tatu hajaleta kitoweo bwana, au hajanunua kitu fulani, hajaleta chakula. Watu wote mtaani utajua kwamba hajaleta chakula, amekaa tu hapa, hahudumii familia. Mbona haswali huyu? Huyu mbona haswali? Au kama ni baba aumwe au mtu aumwe, basi familia itahangaika, itakwenda mbio ili kumtibu kwa sababu aumwe. Mbona haswali? Hamuhangaiki? Au mtakuja kuhangaika baada ya kufa? Sasa mtafute mashehe wakae wasome na hivi visomo, hakitamsaidia kitu muda wa kuwa haswali. Kwa hiyo watu wazungumze ukweli, kuambia jamaa zao na ndugu zao kuhusu swala. Swala sio kitu cha mchezo. Wa innaha lakabiratun, hakika swala ni jambo kubwa, jambo zito, illa ala alkhashiin, isipokuwa kwa wenye kunyenyekea. Kwa watu ambao hawakujaliwa iman, swala hawaiwezi, ni alama ya nifaq.
Alama ya kufuru. Sasa wengine hawafanyi hivi kwa sababu hawajui, pengine hawajui nafasi ya swala, anazembea, anafanya hivi, anafanya mzaha. Lakini sisi tunawafikishia watu kuwafahamisha kwamba tariku salati kafir, tariku salati kafir, ni kafir mwenye kuacha swala. Huu ni ujumbe tumezungumza zaidi ya miaka 20 sasa. Tunasema tu tariku sala kafir. Sasa asisikia basi asikie, lakini swala ni jambo muhimu. Angalia Nabiullah Ibrahim alayhi salatu wassalam. Nabiullah Ibrahim amemchukua mke wake na mwanawe Ismail, akaenda akawacha kwenye jangwa, kwenye bonde pale Makka, hakuna mji, hakuna watu. Akamwambia waache hapa, nenda zako Filistini. Akasemaje Nabiullah Ibrahim? Rabbi inni la kabla ya hapo, lakini akasema rabbi ij'alni muqima as-salati wa min dhurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Lakini alianza na rabbi inni askantu dhurriyyati biwadin ghairi dhi zar'in 'inda baytika al-muharram rabbana liyuqimu as-salah faj'al af'idatan minan nasi tahwi ilayhim warzuqhum min ath-thamarat. Angalia Nabiullah Ibrahim aacha familia yake jangwani, hakuna maji, hakuna chochote. Ndio anasema ewe Mola wangu, hakika mimi nimeiweka familia yangu katika bonde ambalo halina mmea, biwadin ghairi dhi zar'in inda baitika almuharram. Sasa naomba ya Rabbi, liyuqimu as-salah, wasimamishe swala wale, njaa na tabu na mambo gani sija kawafanya wakaacha kuswali. Liyuqimu as-salah ndio dua ya kwanza anawaombea. Na sehemu nyingine akiomba anamwambia Allah, Rabbi ij'alni muqima as-salah, ee Mola wangu nijalie mimi ni mwenye kusimamisha swala, wa min dhurriyyati, na kizazi changu pia ni chenye kusimamisha swala. Nabiullah Ibrahim anatilia umuhimu jambo hili la swala. Sasa sisi tunazembea, mtu akawa ahli yake mke wake aswali, yeye wala hamtaki kuswali, shauri yenu bwana, hamtaki. Ni jambo kubwa, si jambo kama unavyofikiria wewe. Pengine watoto wengine wote kwa mmewazaa nje ya ndoa tu, kwa sababu hamswali, maishi tu, ndoa yenu ilishavunjika siku nyingi. Kwa ni jambo muhimu, watatakiwa walitilie mkazo, wahimizane, na isiwe tena Ramadhani hadi Ramadhani, Ramadhani ikisha tupilie mbali kila kitu. Kama ulikuwa magwanda yako ya kuswalia ushatupa mbali huko, wasubiri Ramadhani ya mwakani. Swala moja tu ya kutoa kwenye Uislamu, swala moja mbele za baadhi ya ahli ilm, swala moja tu ukiiacha si Muislamu. Sasa itakuwa leo waingia, kesho watoka, leo waingia, kesho watoka, ndio hivyo. Hata kama chama cha siasa utaitwa mnafiki. Mara leo uko kafu, mara umetoka uko Chadema, mara uko kutoka Chadema, mara uko CCM, mara umetoka huko, yule mnafiki utaambiwa. Sasa je, katika Uislamu itakuwaje? Yaani katika Uislamu yawaje? Leo waingia mara watoka, mara waingia mara watoka. Hebu tuambie wewe dini yako ipi? Uko huku au uko huku au wataka kote kote? Sasa hatima yako itakuwa mbaya kabisa. Kwa hiyo watu wawe wa kweli katika kuwafahamisha watu wao. Fahamishe kwa uzuri, atakayeelewa ameelewa, asielewa basi, kwa sababu ukiswali hii ni kwa maslahi ya nafsi yako wewe na Mola wako, si kwa sababu ya fulani na fulani. La, si kwa maslahi ya mtu fulani. Kila mmoja apigania salama ya nafsi yake. Kama wataka dini, basi nguzo moja katika nguzo muhimu ni as-sala.
Afwan, labda kwa hukumu ambayo labda umezungumza, labda mtu kama anaamua kurudi sasa katika Uislamu baada ya kuwa alitoka kwa sababu ya swala, kurudi kwake.
Kurudi katika Uislamu inakuwa ni kwa shahada na kwa kurudi tena kuswali, yani kulitekeleza lile lililoacha. Unapovunja msingi katika Uislamu, utarudi katika Uislamu kwa shahada na kwa kile na kukifanya nakidhi ya kile ulichokifanya, kinyume na kile ulichokifanya ni kimakosa. Kwa mfano, fanya istihzai, ombe msamaha kwa Allah tabaraka wa taala kwa istihzai uliyofanya na kushahadia kwa Allah tabaraka, kutoa shahada. Na wallahi alhamdu, mara nyingi tunatoa shahada katika adhana, usikie adhana, washuhudia, yatosha ile. Ashhadu an la ilaha illa Allah, sema ashhadu an la ilaha illa Allah, ya kuingiza kwenye Uislamu ile.
Mujarrad ni shahada, sio lazima useme na waitu shahada. Ukishatamka shahada umerudi katika Uislamu. Lakini kama kuna jambo umelifanya la kukutoa katika Uislamu, basi ufanye nakidhi yake, kinyume chake. Kama uitakidi kitu fulani kinadhuru na kunufaisha kinyume cha Allah, basi haitasaidia shahada yako ikiwa bado ile itikadi unayo. Lazima iwe kinyume na hivyo, uone kwamba hiki hakidhuru wala kinufaishi. Kwa hiyo watu watakana wawe wakali. Kama ikiwa Mtume صلى الله عليه وسلم akazungumza kwa zajri, sisi tunaogopa nini kuzungumza kwa zajri, kusema kwamba tariku salati kafir? Lugha hii itumike kwa sababu ndio lugha aliyotumia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anapo sasa mtu amekuwa amekufa, sasa tuangalie ahkam na masai, hayo ni mambo mengine yatafuatia baadaye, tutafungua vitabu. Lakini moja kwa moja hivi hakuna lugha nyingine zaidi ya kusema kwamba tariku salati kafir wa ala ghairi alislam yamut, kama anavyosema tariku salati mamqut wa ala ghairi alislam yamut, au tariku salati yamutu yahudiyan wa yub'athu nasraniya. Ha, hizi ni hadithi za zajiri zimekuja kwamba tariku sala anakufa Myahudi na atafufuliwa Mkristo. Allahu almusta'an. Mingine tu yaje.
Labda kwa walii ambaye labda alimuozesha binti yake, ndio anaozesha walikuwa wanaswali vizuri, baadaye ikafika muda haswali.
Naam.
Sasa walii kama walii, baada ya nasaha kupita na nini, lakini inaonekana.
Ana haki ya kumchukua binti yake. Yaani wewe umewezesha mtu aswali mashallah, lakini ifika wakati sasa binti yako anaishi na mtu, yule mtu akabadilika akawa hataki kuswali tena. Wewe una haki ya kwenda kumchukua binti yako. Huyu binti yangu mimi namchukua, hapa hakuna ndoa tena. Haki hiyo uko nayo bila shaka. Kwa ni mambo ya kuyatazama na kuyasimamia. Msimamo mkali, si ndio dini? Unafikiri dini iko ile mama tu hivi kama utakwenda utazipeleka kama vile mambo ya mpira, mambo ya nini, mambo ya ovyo ovyo tu. Dini ina mipaka, tilka hududullah. Hiyo ni mipaka ya Allah, Allah ameshaiweka tayari. Ukivuka hapa mambo umevuka, rudi. Hutaki kurudi basi utachwa huko, watu wengine watarudishwa. Hiyo ndio sawa sawa. Lakini pale tunapoichukulia dini kama vile kabila, kimazoea, ndipo mambo yanapoharibika sasa. Na wigo ule wa tariku sala unakithiri tu. Ndani ya familia moja watu wengine waswali, wengine hawaswali, lakini kawaida tu. Hana neno. Pengine siku ya Ijumaa imefika, wengine sasa jamani hapa.